Familia moja ya mwanafunzi wa gredi ya sita katika shule ya msingi ya Prime Junior inaiomba serikali kufanya uchunguzi wa haraka na kuitendea familia yake haki mwanao anayedaiwa kupigwa risasi akiwa katika shule wakati wa maandamano ya wanafunzi katika chuo cha Multimedia eneo la Rongai.
Msichana mwenye umri wa miaka 11 katika shule ya Prime Junior Academy katika eneo la Rongai adaiwa kupigwa risasi katika mkono wake wa kulia tarehe 17 mwezi huu akiwa darasani iliyo mkabala na kituo cha polisi cha Rongai.
Niambia kuna risasi imeingia darasani na ikagonga mtoto na ikatoboa mkono. Nilisikia uchungu mwingi nikaanguka chini.
Risasi kutoka hatujui kwenye ilitoka, lakini ilikuja ikatoboa mkono wangu, ikaingia na ikapita ikatoka, ikachimba hapo juu kwa dawati nilikuwa nimekalia.
We heard that blast, the sound of a blast. We all rushed towards the left side of the class, and the girl.
Nasimiyu sasa adai kupigwa risasi kwake kumemwacha na hofu iwepo ataweza kufanya mtihani wake wa gredi ya sita unaotarajiwa kufanyika mwezi mmoja ujao.
Nahisi vibaya kwa sababu nafai kukalia mtihani wangu wa KPSEA na siwezi kuandika.
Kwa mujibu wa mwalimu aliyekuwa darasani wakati wa matukio hayo, walisikia mlio wa risasi na punde tu kugundua kuwa ni Nasimiyu ambaye alikuwa amepigwa risasi katika mkono wake wa kulia kabla ya kuokota risasi inayodaiwa kumjeruhi mwanafunzi huyo.
Nikahisi sauti ya mlipuko upande wa kushoto wa darasa, na nilivyohisi hiyo sauti pia watoto niliona walihisi, manake walishtuka wote. So when I checked her hand, I found that there was a wound on the top part of her hand. Then I turned the hand. I found that the wound, there's something that pierced her and came through the other side. She collected something which I'll call a bullet because I saw it to look like a bullet. So I collected that bullet.
Mamake Peace sasa anaiomba idara ya kuchunguza utendakazi wa polisi na idara ya upelelezi kufanya uchunguzi kwa haraka na kuhakikisha kuwa haki imetendeka kwa mwanawe.
Kile mtoto wangu amepata kufanyiwa ni cha kusikitisha sana. Ninaomba OCPD wa Rongai Station kama vile alivyoniahidi ya kwamba atachukua hatua hii na kuangalia kitendo hiki kilifanyikaje. Kwa hivyo naomba haki yangu, haki ya mtoto wangu ikaweze kutendeka. Mwenye alifanya kitendo hiki kama inawezekana akaweze kujitokeza na tutamsamehe.
Haya yanajiri huku baadhi ya wanaharakati wakiikashifu vikali tukio hilo na kuiomba mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi kufanya uchunguzi kwa haraka na kuhakikisha haki imetendeka kwa mwanafunzi huyo.
We are asking that IPOA immediately intervenes to investigate. We have the remains of the bullet that can be tracked or can be traced to the firearm that actually made the shot. And we are demanding justice for the family, justice for the girl.
Hii ndio sehemu ya tukio ambapo Peace Nasimiyu adaiwa kupigwa risasi katika mkono wake wa kulia. Darasa hii la sita la ba likiwa mkabala na kituo cha polisi cha Rongai. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.